Trilioni 1.3 zimebaki, kilio cha wakandarasi sasa basi. Rais Samia Suluhu Hassan ameagiza watekelezaji wa miradi mbalimbali ya ujenzi wa shule na maji nchini kuwatumia wakandarasi wa ndani kwa kuwa miaka mingi wamekuwa wakililia kutopata zabuni kutoka serikalini. Rais Samia ametoa kauli hiyo leo Oktoba 10, 2021 jijini Dodoma wakati akizindua kampeni ya maendeleo ya ustawi wa mapambano ya Uviko 19 ambao umetokana na mkopo nafuu wa shilingi trilioni 1.3 uliotolewa na shirika la IFM.
Binafsi niwaombe sana wachangamke, watunge mkono katika kuzalisha vitu hivi ili tusiwe na sababu ya kuchelewa kutumia fedha hizi. Fedha hizi ni za miezi 9 tu. Kwa hiyo niombe sana private sector wajitahidi kutuunga mkono. Lakini pia fedha hizi zinapaswa kubaki hapa nchini, kuzunguka ndani ya uchumi wa nchi hapa na zisitoke nje. Rai yangu kwa watekelezaji wa miradi mbalimbali ya ujenzi wa mashule, vituo vya afya na miradi ya maji, kuwatumia wakandarasi wenyeji na waliopo hapa nchini. Wakandarasi wetu kwa miaka mingi wamekuwa wakilia kuto kupata kazi za serikali. Sasa wakandarasi kazi hizi hapa, tunaomba sana na wenyewe wawe wakandarasi bora, wakandarasi wenye sifa ambao watafanya kazi kwa umakini, ufanisi na uwajibikaji mkubwa. Na ninawatetea wakandarasi ili fedha hii ilipwe kwao na iweze kuzunguka kwenye uchumi wa ndani hapa nchini. Pamoja na hayo, nitoe indhari kwa wasimamizi wa miradi hiyo kwamba muda wa utekelezaji wa programu hii ni miezi 9 tu. Nisingependa tushindwe kuzitumia fedha hizo kwa visingizio mbalimbali. Lakini mengine inayotaka kuyatolea au kuyakazia hapa na kuyatolea maagizo ni kwamba utaratibu wa manunuzi wa single source uruhusiwe kutumiwa kwa ujenzi na ununuzi wa vifaa ambavyo ukitumika mchakato wa zabuni ya kawaida ya ushindani utatuchelewesha na kuchukua muda mkubwa. Kwa hiyo tuende tukatumie utaratibu wa single source kwenye kutafuta wakandarasi, lakini pia kwenye kutafuta manunuzi, kwa sababu utaratibu wetu ule tenda miezi 3, sijui kufungua tenda, sijui kusoma tenda, kufanyaje? Hapana, twende na single source. Hivyo nashauri tathmini ifanyike mapema ya kubaini vifaa hivyo na idhini itolewe na Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi PPRA ili vinunuliwe kwa utaratibu huo niliouelekeza. Lakini jengine, urasimu wa kupata msamaha wa kodi